Utoe hadharani unapotaka kupigana na adui uweze kusema na tupigana kwa mbinu gani. Sawa.
Very true.
Kwa hiyo mipango kazi tuliyoweka kupitia Hamisa ni mikubwa sana na mtaiona. Wala sisi huwa tunasema, sisi tunasema ukweli daima. Fitina kwetu ni mwiko. Na hatuombi kuona kupapasa, tunaona. Kwa hiyo najua kwa kutumia HQ Tanzania mikakati ni mikubwa sana. Hizi ni pedi mbili tu, lakini tuna brandi zingine ambazo zitafika paka ndani, paka kijiji cha mwisho. Atatumia bidhaa bora kutoka HQ Tanzania.
Ah, okay. Swali langu naenda kwa mkurugenzi.
Je.
Kaa chini.
Karibu.
Kwanza Hamisa, hongera na mkurugenzi, brand yenu ni kubwa sana, hata wake zetu huko wanaitumia sana.
Asante sana.
Hilo lazima tulieleze. Ni kwa nini Hamisa umeamua kumndoa? Ni kwa nini umeamua kuwa kumchagua Hamisa? Upekee wake ni nini kati ya wasanii wengi ambao tunao zaidi ya maelfu hapa Tanzania?
Kwanza kabisa mimi huwa nikifanya kitu namshirikisha Mungu. Kitu cha kwanza kabisa, sikurupuki. Na hatukuanza kumappoint Hamisa juzi. Tumemwangalia mienendo yake, nikaangalia behavior yake. Mambo madogo madogo yapo katika jamii, hata mimi na ya kwangu. Lakini katika wasanii ambaye nimemkubali ni yeye. Na ndio maana yake nikaomba PR na GM waangalie namna gani ya kumpata, na mpaka tulivyompata, na amenichukulia kama mama, kwa sababu Hamisa ni mwanangu hata kwa kumzaa. Kwa hiyo akasema, mama, najua umetoka mbali kuuza mtumba, kubeba maboksi na ukatutengenezea bidhaa iliyo bora. Kwa vile najua ubora wa bidhaa yako, niko mbele.
In terms of siko mbali sana dada hapa.
I gotta stay on my balance. Gotta stay on my balance.
Isiyo na maana kula mtokwaje.
Mwasha utoke.
No, mimi yani nikishaanza kurekodi tu natoka.
We are ready.
Jifunze kukaa.
Habari za saizi ndugu watangazaji. Tunawashukuru wote kwa kufika hapa. Poleni kidogo kwa delays. Mimi naitwa Dr. Ulimwengu, ni manager wa Hamisa Mobetto. Na leo tunashukuru tumewalika na mmeweza kuitikia wito. Tuna jambo letu kidogo hapa ambalo tungependa kushare na nyie. Bila kupoteza muda naomba nimkaribishe mkurugenzi wetu Madam Selina aweze kidogo kutufungulia jambo letu la leo.
Asante sana.
Karibu sana.
Asante sana. Kwa majina naitwa Selina Godfrey Letara, ni mkurugenzi mtendaji wa HQ Tanzania, watengenezaji na wasambazaji wa pedi nzuri sana za HQ au HC na Human Cherish Pads. Asante sana.
Tupate neno kidogo.
Nia kabisa ya kuwaita hapa ni kwamba leo tunataka kuwashirikisha jambo letu, na jambo lenyewe ni kwamba kwa sababu sisi ni watengenezaji wa bidhaa makini, bidhaa zenye viwango vyote, bidhaa zenye kukidhi kila haja ya mwanamke ambaye anazitumia, tukaona basi tufanyaje tena ili Watanzania wajue bado tuko sokoni na bado tunafanya mambo mazuri. Tukamwalika, nasema mwanangu, binti yangu Hamisa awe ambassador wa brand yetu ya HC Tanzania. Na sambamba na hilo pia tulitaka tuwatangazie watumiaji wa bidhaa zetu kuwa tuna bidhaa ambazo tunarudisha fadhila kwa watumiaji kwa kuwajali watoto wa kike hasa walioko mashuleni kwa bidhaa yetu ya HC na Human Cherish na kwa bidhaa yetu ya Cherish Pads ambazo tumetengeneza school pack. Pedi ya school pack haiuzwi kabisa madukani, tunauza tu shuleni kwa bei nafuu kabisa. Kwa hiyo tunataka kuambia shule zote wanaotuona kwa leo hapa Wajue kuwa tuna bidhaa inaitwa School Pack, hata hapa hatuiweki kwa sababu watu wataenda kuiiga na kuitengeneza kama hiyo. Kwa hiyo tuna bidhaa, akija tunampa pale ofisini kwetu au tunamfikishia alipo. Tunarudisha kwa jamii kwa sababu tunashukuru sana watu wametuamini, wamama wametuamini, wadada wametuamini na wamejua HC daima tunatengeneza mingi. Utoe hadharani unapotaka kupigana na adui uweze kusema na tupigana kwa mbinu gani. Sawa?
Very true.
Kwa hiyo mipango kazi tuliyoweka kupitia Hamisa ni mikubwa sana na mtaiona. Wala sisi huwa tunasema, sisi tunasema ukweli daima. Fitina kwetu ni mwiko. Na hatuombi kuona kupapasa, tunaona. Kwa hiyo najua kwa kutumia HQ Tanzania mikakati ni mikubwa sana. Hizi ni pedi mbili tu, lakini tuna brandi zingine ambazo zitafika mpaka ndani, mpaka kijiji cha mwisho. Atatumia bidhaa bora kutoka HQ Tanzania.
Okay. Swali langu naenda kwa mkurugenzi.
Ndiyo.
Kachi.
Okay.
Kwanza Hamisa, hongera na mkurugenzi, brand yenu ni kubwa sana, hata wake zetu huko wanaitumia sana.
Asante sana.
Hilo lazima tulieleze. Ni kwa nini Hamisa umeamua kumndoa? Yaani kwa nini umeamua kuwa kumchagua Hamisa? Upekee wake ni nini kati ya wasanii wengi ambao tunao zaidi ya maelfu hapa Tanzania?
Kwanza kabisa mimi huwa nikifanya kitu namshirikisha Mungu. Kitu cha kwanza kabisa, sikurupuki. Na hatukuanza kumappoint Hamisa juzi. Tumemwangalia mienendo yake, nikaangalia behavior yake. Mambo madogo madogo yapo katika jamii, hata mimi na ya kwangu. Lakini katika wasanii ambaye nimemkubali ni yeye. Na ndio maana yake nikaomba PR na GM waangalie namna gani ya kumpata, na mpaka tulivyompata, na amenichukulia kama mama kwa sababu Hamisa ni mwanangu hata kwa kumzaa. Kwa hiyo akasema, mama, najua umetoka mbali kuuza mtumba, kubeba maboksi na ukatutengenezea bidhaa iliyo bora. Kwa vile najua ubora wa bidhaa yako, niko mbele.
In terms of
Oh, jamani, mic hatuwezi kuishusha kidogo. Tunashoot mic zote.
Kamera yako bro, sisi tunamuona huyu hapa Hamisa.
Kamera kwangu peke yangu.
Eh bro. Yes.
Eti mwanangu.
Au nikurekodie hapa nikuonyeshe. Huyu hapa Hamisa Mobetto. Huyu.
Kabisa.
Oh, utasema mimi mchawi. Haya, huyu hapa. Bona muonyeshe. Huyu Hamisa.